Naam, moja wakati tuingie kwenye sehemu ya Vijimambo, mpendwa msikilizaji. Na katika Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo kidogo hairidhishi. Ni tabia ambayo ni chwara sana. Ushaiona watu ambao ni watu wanapanga kuoana, wamekaa pamoja muda mrefu, wanapanga kuoana ndugu na dada, sawa, lakini inafika wakati ambapo labda ni dada ama ndugu anaamua mpaka anaweza haya private detective kwenda kumchunguza tu mme wake to be ama mke wake. Na la ajabu ni kwamba hali hiyo inaendelea mpaka kwenye ndoa. Yaani mmeoana hamwaminiani mpaka mnatafuta watu wachunguze, mnaweka vifaa fulani vya kuweza kuchunguza wenzenu. Yaani huwezi amini mwenzako. Unajua kama trust haipo kuanzia mwanzo, kuipata siku hizo za mwisho ni vigumu. Kwa hivyo please, ni vyema jifunze kumwamini mwenzako. Kama umwamini kabisa una mashaka naye, then usimuoe, usiolewe naye. Kama una mashaka naye, achana naye. La sivyo, kama mashaka hayapo, basi muoane, mkae pamoja. Maana ukitafuta makosa kwa mtu, kwa mwenzako, whether you like it or not, lazima itapatikana. Lakini learn how to trust your partner. And in the first place, be faithful. Wewe mwenyewe uanze kuwa mwaminifu, ndio basi kumtrust yule mwenzako haitakuwa ni vigumu. Kwa hivyo uaminifu uanze nawe hadi kwa mwenzako. Lakini kama muamini na hamjaoana, think twice. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Kwa hivyo basi tafakari zaidi juu ya hayo. Now make sure umesubscribe pale kwenye channel ya kwetu pale Victor Mandala, kwenye Vijimambo asubuhi hii. Subscribe pale. God bless you. Kwa hivyo hapa chini kuna neno subscribe. Make sure umesubscribe kwa channel hii, tupatane zaidi, au sio? Subscribe, share the link, tuzidi kujuzana, au sio?